Mambo vipi? Kwenye video hii nitakwambia mambo matano ambayo ni ya lazima nitakiwa uyaweke kwenye Instagram highlight story. Kama haufahamu jinsi gani unaweza ukaweka Instagram highlight story, jinsi gani unaweza ukaweka Instagram highlight story cover, nimeshaandaa video ambayo pia ipo chini kwenye description hapo, inaelekeza kila kitu. Kwa unaweza ukapitia ukajifunza. Lakini kwenye Instagram highlight story unaweka vitu vingi, tunaweka vitu vingi mbalimbali, lakini kama unafanya biashara hakikisha umeweka vitu vitano. Ni bora uweke vingine vyote, lakini hivi vitu vitano visikose. Katika vitu vyote ambavyo unaweka, kwanza visiwe vingi, visizidi 10, lakini katika hivyo 10 ambavyo nimesema visizidi, hakikisha ile story ya Insta story yako, Insta highlight story inakuwa ina vitu hivi vitano. Si unajua impression, wanasemaga first impression gives conclusion. Tunasema waliosema usemi huu walimaanisha kuwa muonekano wa kwanza kabisa ndio hutoa hatima. Kwa hiyo ukitaka umguse mteja ili afungue muda huo, afungue pochi yake. Kwa hiyo acha kuposti highlight stories za kuandika sijui my favorite song, my favorite book, sijui na vitu gani, sijui my favorite, yani vitu vya ajabu ajabu unaposti kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha unaposti story yako kwenye highlight, maana hiyo ni shortcut ya mauzo. Kama ni kuongeza kwenye hizo tano, basi hakikisha zisizidi 10, zisizidi 10. Ukijaza highlight story 20 ni vigumu sana kumfanya mteja akufuatilie, maana atachanganyikiwa azingatie ipi sasa. Katika video hii nimekuandalia mambo matano ya lazima ambayo unatakiwa ya posti kwenye highlight story ikiwa wewe ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kwa usiyefahamu, highlight story tunasema ni sehemu inayopatikana chini ya biography yako ya Instagram iliyobeba picha au video ambazo hukaa muda wote, tofauti na story ya kawaida. Tunafahamu kabisa story ya kawaida inakaa masaa 24, lakini Insta story inakaa muda wote, milele na milele. Na highlight story ni shortcut ya mauzo tunasema, maana huwezi kubeba maudhui ya zamani, maana huweza kubeba maudhui ya zamani na ya sasa. Kwa hiyo hata kama ikitokea kuna vitu ulipostigi mwaka 2010 kipindi unaanza biashara, unaweza ukaviweka hata mteja sasa hivi akaviona. Na ndio maana tumesema ni shortcut ya mauzo. Highlight story ni kama mgeni afike nyumbani kwako, ataangalia mazingira ya mbele, yakivutia atakubali kuingia ndani, yasipoeleweka basi mgeni ataishia nje. Hivyo hakikisha umeweka mambo yafuatayo ili mteja avutiwe kuingia ndani, yani akufollow, anunue, abonyeze linki kuja WhatsApp, aendelee kufuatilia posti zako kila leo. Jambo la kwanza kabisa ambalo lazima uweke kwenye highlight story, tunasema lazima useme wewe ni nani. Siku zote wateja hununua kwa mtu anayemfahamu. Eleza wewe ni nani, unafanya nini, upo wapi, yani jielezee wewe kama wewe. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Jambo la pili ambalo lazima uweke kwenye Instagram highlight story, tunasema shuhuda. Weka testimonies mbalimbali. Bidhaa au huduma yako, kuna mtu au watu imewasaidia, onyesha hapa jinsi ilivyomsaidia. Iwe ni picha, iwe ni video, onyesha. Jambo la tatu ambalo lazima uweke kwenye Instagram highlight story yako, tunasema weka kitu cha bure au wazungu wanasema free buys. Orodhesha nini unatoa bure. Je, ni zawadi? Je, ni elimu? Je, ni course? Je, ni ebook? Je, ni ushauri na kadhalika. Hiki ndicho kitakusaidia kupata mawasiliano ya mteja wako, either namba za simu au email yake, maana ukishamwekea vitu kama hivyo lazima atakutafuta. Kitu cha nne tunasema nini unauza. Unaweza ukawa una post post vitu vya ajabu lakini watu hawajui unauza nini. Weka huduma zako au bidhaa zako unazoziuza na ainisha bei zake kabisa. Ila kama bidhaa yako pengine bei ni ya negotiation, basi andika pale kwamba bei ni maelewano. Lakini jambo la tano, andika sehemu unazopatikana na mitandao mingine unayopatikana. Kwa hiyo kama unafanya biashara online, sema pale kwamba bwana mimi nafanya online lakini nipo mkoa labda mkoa wa Dar es Salaam, nafanya delivery nchi nzima. Kama duka lako lipo pengine Mabibo, unaandika kwamba bwana ofisi yangu iko Mabibo. Sisi tumeona mpaka hapo. Hii itasaidia pia kuongeza wafuasi wanaokufuatilia katika mitandao mingine. Kwa hiyo in case unakuwa pia una mitandao mingine, labda pengine una TikTok, una YouTube, weka pale kwamba follow me on Insta, follow me on YouTube, follow me on Facebook, follow me on LinkedIn, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jambo la tano, hakikisha unaweka sehemu unazopatikana, lakini pia unaweza ukaweka Mitandao mingine unatumia majina gani, unafanya vitu gani kwenye hiyo mitandao mingine. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwenye komenti hapo chini kwenye Instagram highlight story yako umeweka vitu gani, na mimi nitakushauri kwamba bwana hivyo vibaki hapo hapo au hivyo vitoe. Bila shaka umepata kitu kwenye video hii. Basi kama umepata kitu, show love, hakikisha umelike, lakini pia umeshare kwa marafiki zako ili YouTube wazidi kuionyesha video hii kwa watu wengi zaidi. Asante.